أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu kwa kutuwezesha kutukutanisha tena siku ya leo Alhamis, kama ilivyo katika ukumbi wetu huwa tunakutana kila siku ya Alhamisi, siku ya kazi, tunakutana tukawa tunakumbushana mawili matatu, kama tulivyoanza Suratul Qalam. Leo tunatokea aya ya 34. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake atuwezeshe kuweza kuyafahamu maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaelewa na kuyafanyia kazi. Katika aya hii tunayoanza nayo, aya 34, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna lilmuttaqina inda rabbihim, hakika wanayo wacha Mungu mbele ya Mola wao. Inna lilmuttaqina, hakika wanayo wacha Mungu inda rabbihim, mbele ya Mola wao, wana malipo ya jannati naim, pepo yenye neema kwao. Na Allah subhanahu wa ta'ala kuyasema maneno haya ni kulingana na dharau na kejeli ambazo mshirikina walikuwa wanazitoa kwa Waislamu na kujiona na kusema kwamba sawa sawa tu, sote sawa sawa tu. Na kama ilivyo tunavyokumbushana mara kwa mara, ni muhimu Muislamu kujitambua unapokuwepo wewe kama Muislamu, usiishi kama makafiri wanavyoishi au kama watu wengine wanavyoishi ambao hawana mipaka. Wao hawana mipaka juu ya hii dunia, wanachochunga sana sana labda haki za kibinadamu, sijui vitu gani basi, lakini hawana mipaka katika maisha yao, kwa sababu hawana guidance yoyote inayowaongoza wasiwe katika hali hiyo. Kwa hiyo lazima tofauti ipatikane baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, popote utakapokuwa unaishi humu makazini. Sisi tunavyojichanganya tukaona basi tunaweza tukawa level moja tu na hivi na hivi, lakini lazima utofauti uonekane baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Lazima tofauti hiyo ipatikane, na hiyo tofauti ya maisha ambayo tunayoishi hapa sisi kama Waislamu tunaishi kwa kufuata muongozo, wao hawana muongozo, basi inatufanya itutofautishe hapa duniani na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndo akasema afanaj'alul muslimina kalmujrimin, hivi kweli tuwafanye Waislamu kama watu waovu tu, watu waovyo? Waislamu hawezi kuwa kama watu waovyo. Sasa ikiwa wewe Muislamu utaishi maisha ya ovyo, wewe ni Muislamu alafu ukaishi maisha ya ovyo, sasa tena itakuwa hiyo ni wewe mwenyewe umejipeleka katika kundi la watu wa ovyo, kiasi kwamba wao pamoja tunakunywa pamoja, sijui tunafanya hivi pamoja, tunafanya hivi pamoja na hivi na hivi na hivi. Hii ni wewe mwenyewe kujipeleka katika kundi la watu wa ovyo. Katika hali ya kawaida Muislamu lazima ukikaa, hata watu wakiwa wanashangilia jambo, wanafurahia jambo, watu wanafanya hivi wanafanya hivi, basi ile namna ya furaha ya Muislamu juu ya jambo lile na yule ambaye sio Muislamu itakuwa tofauti, kwa sababu Muislamu ana mipaka ya kufurahi, ana utaratibu wa kufurahi, hata ikiwa kupongeza, hata ikiwa sijui kukemea, hata ikiwa kufanya hivi, Muislamu ana mipaka ambayo inayomtofautisha. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema afanajalu almuslimina kalmujrimina, hivi kweli tuwafanye Waislamu kama watu waovu, watu waovyo tu, watu wasiojitambua, watu wanaokula ovyo, watu wanaotembea ovyo, watu wasiochupa mipaka, watu wasiofanya hivi na hivi na hivi. Hata sisi tunavyochanganyika, tunavyojichanganya, tupo sawa, tunachanganyika tu ovyo, lakini Muislamu anapokaa basi anakaa kwa tahadhari na angalizo la hali ya juu kabisa, kwa kuzingatia mipaka na maelekezo ambayo iliyokuwepo, na hili ndio linalotutofautisha. Najalul muttaqina kalfujari, itawezekana vipi tuwafanye wacha Mungu kama watu waovu? Kwa hiyo haiwezekani waumini wakawa sawasawa na watu waovyo. Ndio Allah anasema inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin naim, hakika wanayo wacha Mungu wakaishi kwa kuzingatia mipaka. Maana wacha Mungu ni Wacha Mungu ni mimi, ni wewe, ni yule na nani na nani. Kila mmoja anaishi kwa kuzingatia mipaka na maelekezo aliyoyatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa nayo sifa ya wewe kuwa mcha Mungu, utakuwa nayo sifa ya kuwa muumini, utakuwa nayo sifa ya wewe kuwa katika watu wema na watu bora, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa pepo kwa ajili ya wacha Mungu, watu wema na hivi na hivi. Kwa hiyo ni swala tu la kuishi kwa kuzingatia mipaka. Sio swala la kusema kujiita wewe mcha Mungu au kujiita wewe nani wewe nani. Ni swala la wewe unaishi vipi kwa kuzingatia mipaka na maelekezo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo popote utakapokuwepo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ittaqillah haithuma kunta, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala popote utakapokuwa, popote pale watu wanao, upo na jamii inayokutambua isiyokufahamu, upo jamii wewe tu uko mwenyewe tu, basi tambua kwamba wewe uko na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili litakufanya utofautike na Allah Subhanahu wa Ta'ala, atatofautisha malipo yake baina ya muumini na yule ambaye sio muumini siku ya Kiyama. Kwa hiyo Allah anakataa kabisa kusema afanajalul muslimina kalmujrimina, hivi kweli tuwafanye Waislamu kama watu waovyo tu wasiojielewa, watu wasiojitambua, watu wasiokuwa na mipaka na vipimo vyovyote. Muislamu akitaka kuongea jambo anapima hili linafaa kuongea au halipo. Idha aradta an tafala amran fatadabbara aqibatahu. Mtu akitaka kuongea jambo anazingatia na tafakari nini hatima yake ya jambo hili. Fa in kana khairan famdhi, ikiwa jambo hilo hatima yake mwisho wake lina maslahi kwa jamii, kwa umma, kwa wewe mwenyewe, basi famdhi, lifanye jambo hilo. Wa in kana sharra, lakini jambo hilo likiwa hatima yake sio njema, basi fantahi, liache jambo hilo, kama ambavyo hata kuongea tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira au liyasumtu, yeyote yule anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho aseme neno lenye faida, lenye maslahi, lenye maana, litakaloleta faida kwa umma na kwa jamii kwa ujumla. Na ukiliona jambo hili halina maslahi, basi faliyasumtu, bora ukanyamaza, sio kuropoka ropoka au kujiongelea ongelea tu katika mitandao au katika mikutano au mijumuiko yote, na wewe ukawa unapiga porojo. Lazima ndo tofauti ipatikane baina ya Muislamu na sio Muislamu, na tofauti hii itakapopatikana ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hatuwezi tukawalipa Waislamu na watu wa ovyo sawa sawa siku ya Kiyama. Fanajalul muslimina kalmujrimina, hivi tuwafanye Waislamu kama watu wa ovyo? Haiwezekani. Malakum kaifa tahkumun, mnahukumu vipi jambo hili, kwa kipimo gani? Lakini wewe mwenyewe ukijichanganya na watu wa ovyo ukisema ah, tunalewa pamoja bwana, si tunalewa pamoja bwana, kama tunacheza muziki pamoja bwana, sijui tunacheza kidudu gani pamoja, sijui tunazini pamoja, sijui tunafanya hivi, naudhu billahi min dhalika, Mungu atulinde na hayo. Ikiwa sasa unajichanganya na watu wa ovyo na wewe kuyafanya mambo ya ovyo, basi itakuwa hatuna sifa ya kututenganisha na kututofautisha. Kwa hiyo Allah anasema malakum kaifa, mna nini ninyi, mnahukumu vipi jambo hili? Kwa kuzingatia kigezo gani kinachowafanya ninyi mseme kwamba Waislamu na watu waovyo ni sawasawa? Kwa kuzingatia nini? Kwa hiyo hizi aya zote zinatutaka na kutuelekeza kwamba lazima tujitofautishe, unavyokaa, unavyoishi maisha yako, unavyotekeleza awamiri zako, unavyotimiza majukumu yako ya kila siku na hivi na hivi, lazima unachunga mipaka na kutambua wewe Muislamu una mipaka ambayo hiyo itakufanya utofautike baina ya wewe na yule ambaye siyo Muislamu. Lazima tuwe katika sura ya namna hiyo. Kwa hiyo malakum kaifa tahkumuna, mnahukumu kwa kipimo gani mnachozingatia mpaka mkasema watu waovyo na Waislamu sawa sawa? Haiwezekani. Sasa mwenyewe mtu akijichanganya, Muislamu akajichanganya na watu waovyo, basi ni mtu waovyo mwenyewe, amejipeleka katika kundi la watu waovyo. Am lakum kitabun fihi tadrusun, au mnacho kitabu ambacho mnachokisoma mkapata maelekezo hayo na miongozo hiyo ya kusema wote ninyi ni sawa tu? Hakuna. Muislamu kitendo cha yeye kutamka na kumtambua Allah na kumtambua Mtume salama na kufuata mwongozo na kutekeleza amri zake, ameshakuwa ni mtu tofauti kabisa kabisa na mtu ambaye hana mipaka. Allah subhanahu wa ta'ala sema, am tahsabu anna aktharahum yasma'un au yaqilun inhum illa kal an'am bal hum adall. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am bal hum adall. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu sote si ni wanadamu, tumeumbwa kwa Kutoka kwa baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam, lakini imani inatutofautisha na ile imani inatufanya muumini anakuwa na kigezo na mipaka ya utekelezaji, kwa sababu ana mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lakum fihi lama takhayyarun, hakika ya ninyi katika yale mnayosema, lama takhayyaruna, mnayachagua au mna hiari ninyi wenyewe mnavyotaka bila kuzingatia mipaka na maelekezo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo haliwezekani. Am lakum aymanun alaina balighat, au mna ahadi yoyote iliyowafikia kutoka kwetu sisi, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Inna lakum lama tahkumun, hakika ya ninyi juu ya yale ambayo mnayoyahukumu na kuyaamua hayajazingatia miongozo wala haijazingatia kigezo chochote. Inna lakum tahkumuna bihi, hakika ya ninyi mnayojihukumia hayo mnajihukumia lianfusikum, kwa matashi yenu tu juu yenu ninyi wenyewe, lakini hakuna ahadi wala hakuna kitabu wala hakuna muongozo wala maelekezo yoyote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Salhum, Allah anamwambia Mtume sallam, waulize wao kwa nini waseme waumini na Waislamu ni sawa sawa, tuna watu wa ovyo. Waislamu na watu wa ovyo wawe sawa sawa. Salhum ayyuhum bidhalika zaim, waulize nani atakuwa ni mdhamini juu ya jambo hilo, mtetezi kwa yale ambayo wao wanayoyadai na kusema hivyo. Nani mtetezi, msimamizi wao wa kuyatetea na kuja kuyasimamia hayo watakaposimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakatakiwa wayaseme, wathibitishe vigezo vyao hivyo ambavyo wao walivyokuwa wamevitumia. Nani ni mdhamini wao? Alladhi yuhakimuna bihi lianfusihim min annahum yu'tuna fil akhirati afdalu min almu'min, kwamba nani ni mdhamini wao kusema kwamba wao ni sawasawa na waumini na kwa hiyo malipo yao yatakuwa sawasawa au watakuwa bora. Nani ni mdhamini wao wa kuweza kuyadhamini yale ambayo wao wanayoyasema? Am lahum shurakau, au wao wanaowashirika wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Falyatu bishurakaihim in kanu sadiqin, na wawalete washirika wao ikiwa wanayoyadai ni ya kweli. Na hii wawalete washirika wao ile siku ambayo watakusimamisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo yauma yukshafu an saqin, siku ambayo hali itakuwa ngumu. Yauma yukshafu an saqi, siku ambayo hali itakuwa ngumu. Hapa wanachuoni mfasiri namna mbili. Wapo wanachuoni waliopita wakafasiri yauma yukshafu an saqi, maana yake mazingira magumu mpaka mtu anakunja nguo, yani unapandisha suruali migoti, unakunja suruali kama kukimbia ili upate, maana ukishakutana na kizaazaa huko porini unatembea, sema kwa sababu sisi tuko mjini tu, au hata hapo ukutana na mashamshamu ya watu wa ulinzi na usalama na hivi, utajikuta kwanza unakunja suruali, sio? Sheikh wetu alikuwa anasema unakunja mpaka kanzu au shuka, ili maana yake ile itakufanya usi. Sasa yauma yukshafu an saq, siku hali itakavyokuwa ngumu, basi wawalete washirika wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala wakuja kuwasaidia. Siku hali itakayokuwa ngumu, wawalete waje kuwasaidia. Kwa hiyo hii tafsiri ambayo ndio mashuhuri, ndio wanachuoni pia. Lakini pia wapo waliopita kusema kwamba imethibiti hadithi ya Mtume sallama, yakshifu rabbuna an saqi, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atadhihirisha saki zake, alafu watatakiwa viumbe wote wanadamu wasujudi, lakini fala yastatiu, hawataweza kusujudia yeyote ambaye hapa duniani alikuwa anasujudi riaan wa sum'an, au alikuwa hasujudi kabisa, hataweza kusujudi wala kuswali wala kufanya chochote isipokuwa waumini waliokuwa wanasujudi wanatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake, kwa ikhlasi lillahi yasjudun. Kwa hiyo yauma yukshafu an saqi, siku hali itakayokuwa ngumu, watakapotakiwa wayudauna ila sujudi, na watu wakatakiwa wasujudi, lakini fala yastatiuna, hawatoweza yeyote, kama ilivyozungumza kwamba aidha kwa namna hali nzito ilivyokuwa, au Allah subhanahu wa ta'ala atakunjua saki zake watu, lakini watatakiwa wasujudi pale. Sasa fala yastatiuna, hawatoweza kusujudu. Alladhina kanu la yasjuduna fi dunya, ambao walikuwa hawasujudu hapa duniani, siku ile hawataweza kusujudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au walikuwa na sujudu, lakini walikuwa wanasujudia riaan wa summa, kwa ajili ya ria na kuwasikilizisha watu, hawataweza kusujudu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yastati'una, hawataweza kusujudu. Khashi'atan absaruhum, Takuwa zimedhalilika macho yao siku ile, kodoka na kudhalilika na kuemewa siku ile macho yao. Wakad kanu yudauna ila sujudi, na hapa duniani walikuwa wanaitwa na kulinganiwa, jamani, twendeni tukaswali, twendeni tukafanya hivi, lakini wahum salimuna, wao wako shwari kabisa, wako salama kabisa, yani hawana haja, yani wako salama kabisa, hawana na haja kabisa kabisa. La shay'an yamnauhum, hakukuwa na kitu chochote ambacho kinachowaziwia wao wasitekeleze ibada ya swala. Wakad kanu yudauna ila sujudi wa hum salimun, wakiwa asihaan mutamakkinuna la shay'an yamnauhum, wazima na afya zao, wanaambia jamani, twende tukaswali, akamwambia ah, bana we udhuru, sijui hivi na hivi na hivi. Siku ile hawatoweza, kwa sababu hapa duniani walikuwa hawafanyi nini? Walikuwa hawatekelezi amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii pia wanachuoni wanaeleza ni jambo muhimu la watu kuzingatia, na tuwasimamie familia zetu na ndugu zetu na jamaa zetu. Maana yake ni kwamba asiyeswali hapa duniani, asiyesujudu hapa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii watu watakapotakiwa wasujudie hapa watashindwa kusujudu, na kushindwa kusujudu maana yake ni kufeli kuzipata rehma zake Allah subhanahu wa, ni dalili za kufeli na kushindwa. Na kwa hiyo kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo swala ni miongoni mwa vitu vya msingi kabisa kwa Muislamu ambavyo vilivyotangazwa vinavyomfanya yeye akae salama mbele ya Allah, na kuswali lillahi, kwa ajili ya Allah, kwa sababu watu wanaweza kuwa na swali lakini akiwa na swali riaan wa summa la yastatiuna, hawatoweza kusujudu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni jambo la msingi la kuzingatia. Fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadith. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, bana, niachie mimi wote wakaidi wanaopinga maelezo yangu haya, mazungumzo yangu haya, kitabu changu hiki ninachokuteremshia wanapinga, niachie mimi, wala usipate naye shida wewe. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lam, tutawachukua kidogo kidogo kwa namna wao wasiojielewa, kidogo kidogo tu ndio tunawezeka. Sasa hivi hapa kila mtu ukimuuliza hapa, sisi tulikuwa watoto, tulikuwa hivi, tulikuwa hivi. Sasa hivi kila mtu hapa na miaka 40, 50, 60 na ngapi hivi, siku zinakuacha, siku zinatuacha hivi, ndo Allah anatuchukua kidogo kidogo. Kwa hiyo niachie mimi wale wakaidi wasiotaka kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yukadhibu bihadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lam, tuwachukua kidogo kidogo, acha tu wao wafanye jeuri zao, wafanye hivi, lakini mimi wakadhalika akhadhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhaliman inna akhadhahu alimun shadid. Allah anavyowaadhibu watu wa mji ambao waliomdhulumu, wenye kujidhulumu nafsi zao kwa kutotekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akhadhahu alimun shadid, hakika ya ukamataji wake, uadhibuji wake Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kuumiza tena uliokuwa mzito mno maumivu yake. Kwa hiyo fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadith, niachie mimi wote wakaidi na jeuri zao na hivi, wala usipate nao tabu, wewe sijui kufanya hivi, sijui atakuwaje, mimi simwezi, mimi sifanye hivi. Wewe timiza kwa mujibu wa mazingira yako, majukumu yako, lakini huyo tutapambana naye. Sanastadrijuhum min haythu la, tutawachukua kidogo kidogo kwa namna ambayo wao wasiojielewa. Wa umli lahum, na wape muda wao. Inna kaidi matin, hakika adhabu zangu mimi ni mzito. Wape muda tu wao, wape muda, adhabu zangu mimi ni mzito kabisa, ni zenye kuumiza. Am tasaluhum ajra, au na wadai wao malipo. Fahum min magharamin muthqalun, kwa hiyo wao wanagharamika, ni jambo lililowawea uzito wao kuingia gharama. Na kwa bahati sana utakuta mambo ya dini haya gharama zake ni ndogo mno, pengine ni muda wako tu mtu, muda wake tu mtu kutenga kusikiliza darasa, kusoma, kama weekend, kama usiku, kama hivi, ni mtu tu kutenga muda wake. Pengine yule walimu hakuna chaji yote, hakuna fee, hakuna ada, hakuna nini, ni swala kwenda kusoma tu, na hata ikiwepo ada unaweza kukuta kidogo kabisa, lakini watu hawataki kabisa kushiriki au kuyajua mambo ya dini haya. Naona tutakwenda tu hivi hivi, tutakwenda tu hivi hivi, wanachuoni wanaondoka. Leo wameondoka vigogo wakubwa wawili kabisa wanachuoni. Kadhi wa Kenya amefariki, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu na amweke mahali pema. Shekhe mkuu wa kule Saudia haramu amefariki vile vile, Mungu na amweke. Wanachuoni ndo wanaondoka kidogo kidogo tu. Kwa hiyo tafika wakati Sisi ndio wasimamizi, sisi ndio tutakuwa tuisimamie dini, tuiendeshe dini, tuiongoze dini. Tutaiendesha vipi? Tutaiongoza vipi? Na hatujui na wala hatutaki kujishughulisha. Sasa ni hatari sana hii. Am tasaluhum ajira, au unawataka malipo, wakulipe nini? Wakulipe kitu. Fahum min magharami, kwa hiyo gharama zinawawea uzito wao, hizo gharama za kulipa wewe kwa ajili ya mafunzo ya dini. Utakuta watu wanapiga kelele, ustadhi ana 2,000 tu kwa mwezi. Ustadhi wa siku hizi bwana, kwa hela hawa, lakini huko anatoa hata 300,000 hata laki ngapi. Teacher tuambie wewe sema tu kiasi chochote unachotaka tutakulipa, lakini ustadhi 2,000 tu kwa mwezi anaonekana ni matatizo, kwa sababu watu hawaipi uzito dini. Ama indahumul ghaibu fahum yaktubun, au wao wanapata elimu ya ghaibu, wanaandika, wanayajua hayo. Fasbiri lihukmi rabbika, vumilia, vumilia hukumu ya Mola wako. Wala takun kasahibi lhut, wala usiwe kama sahibi lhut, yule bwana wa samaki. Idh nada wa huwa makdhum, alivyoita kumuita Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa yeye yupo katika kiza. Anakusudiwa Nabiullahi Yunus alayhi salatu wassalam, akiwa mamluun ghaidhan makdhum, akiwa katika huzuni kubwa, amejawa na huzuni na amefunikwa na kiza. Kadhmu sikai, maji yamemfunika na hivi na hivi, Nabiullahi Yunus alayhi salam alipokimbia. Kwa hiyo isikupitikie na wewe ukakimbia kwa mujibu wa watu wanavyokukaidi na kukupinga jamaa zako na hivi na hivi, yasikukute kama aliyomkuta huyu sahibul hut. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbi, lau kama zisingemfika singemuwahi neema za Mola wako, lanubidha bil ara, ingetupwa katika ufuko, wa huwa madhumu, hali yako mwenye kulaumiwa kabisa. Lakini fajitabahu rabbuhu, akachaguliwa na Mola wake, faja'alahu minas salihin, Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya kuwa ni katika watu wema, akamchagua na akamteua akamweka katika watu wake wema, kama ambavyo ilivyo, asimpatilize. Wa in yakadu alladhina kafaru, na wanakaribia wale ambao waliokufuru, la yuzlikunaka, wakutelezeshe wewe ukosee, biabswarim, kwa macho yao wanavyokutolea, unavyosimama ukawa wanafafanua, wanakukodolea macho ili ukosee tu wapate nafasi ya kukusema vibaya na hivi na hivi. La yuzlikunaka biabswarihim lamma samiu dhikra, waliposikia ukumbusho watu wanataka uteleze tu. Wayaquluna innahu la majnun, na wanasema hakika ya huyu bwana si chochote, ni mwenda azimu tu. Wanataka ukosee tu hapa, si tulisema yule ana kichaa anafanya hivi, mtu na akili zake atasema maneno haya? Maanake watu wanakukalia, wamekutolea macho na hivi na hivi. Kwa hiyo hali si hivyo. Wama huwa, wala haikuwa hii Qur'ani illa dhikrun lilalamin, ila ni ukumbusho tu kwa walimwengu. Walimwengu wenyewe ndio mimi na wewe na mwingine. Kwa hiyo hii Qur'ani ni ukumbusho kwetu. Sasa ni ukumbusho, swali la kujiuliza, inatukumbusha vipi? Ama mimi na wewe tunakumbushika vipi na hii Qur'ani? Tunaonyeka vipi na hii Qur'ani? Katika surati Qaf aya ya mwisho kama hivi, Allah anasema fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, wakumbushe, waonye, wawaidhi kwa Qur'ani wenye kuogopa waidi, makemeo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hapa aya ya mwisho Suratul Qalam anasema wama huwa illa dhikrun lil alamin, haikuwa hii Qur'ani ila ni mawaidha, ila ni ukumbusho, ila ni maelekezo, ni muongozo lil alamina. Allah anasema lil alamina, kwa walimwengu wote, aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Hii Qur'ani watu wakiifanya kuwa ni muongozo, ni maelekezo, ni njia, ni dira, basi mambo yao yatakwenda vizuri. Tatizo watu tumekipa mgongo hiki kitabu, basi ndio maana tunataabika na kuhangaika huku na kule. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa kutuwezesha kuimaliza leo Suratul Qalami. Insha Allah wiki ijayo tutakutana katika sura nyingine au katika jambo lingine kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Alhamdulillah. Ya Ashraf. Yeah.
Yes.
Alhamdulillah.